Katika wiki hii bwana Mwijaku ameweza kumposti Aunty Ezekiel kutokana na picha ambazo mwenyewe Aunty Ezekiel ameziposti kwa siku za hivi karibuni. Mwijaku amemposti Aunty Ezekiel huku picha hizo akiwa amezisindikiza na maneno yaliyokuwa yanasomeka hivi. Na kwa picha hizo za Aunty Ezekiel bana, Mwijaku ameamua kutoa ushauri huu. Mwijaku ameandika hivi: nyakati hizi kumkuta msichana maarufu na mwenye jina, mwenye adabu, mwenye busara, mnyenyekevu, mwadilifu, mcha Mungu, mwenye haya asilia, basi ni ngumu sana. Wanawake asilimia kubwa, jinsi anavyozidi kuwa maarufu na kuelimika ndivyo anavyopoteza asset, maridhawa ambazo ndio nguzo za mwanamke bora. Nyakati hizi mwanamke analingia makalio na sio akili yake wala tabia yake njema. Wanaume ndio chanzo cha hii tabia. Mwanamke mwenye akili, adabu, hofu ya Mungu na mnyenyekevu, asiye na shepo nzuri wala makalio makubwa, sio kivutio tena machoni mwa wanaume katika kizazi hiki. Uchafu na picha za wanawake za maumbile wanaochezesha makalio zimejaa kwenye picha na video Instagram na YouTube, na watizamaji wakubwa ni wanaume na wengine ni waume za watu. Najiuliza, mwanamke anayelingia makalio, ina maana makalio yana thamani kubwa kuliko moyo? Kama mwanaume umempa moyo ameshindwa kuuthamini, ukimpa makalio ndio atakuthamini kuliko moyo wako. Naona wasanii ambao walitakiwa kuwa kioo cha jamii ndio wanaongoza kuharibu mabinti zetu wadogo wadogo kwa picha zao na video zao. Wazazi tumebariki hili. Beauty is about having a pretty face. It is about having a pretty mind, pretty heart and a pretty soul. Mwisho akamtagi Aunty Ezekiel. Hayo yalikuwa ni moja ya maandiko ya Mwijaku kutoka kwenye Instagram yake baada ya kusambaa kwa picha za Aunty Ezekiel akiwa amevaa nusu utupu, wengine wanaita nusu uchi. Unadhani kwa hiki alichoweza kukiandika Mwijaku kina ukweli ndani yake? Kama kina ukweli au hakina maana, basi utashusha komenti yako hapo na mimi nitaweza kupita nayo. Pia nikukumbushe usiache kusubscribe ili uwe karibu na sisi. Oh yeah.